Habari za saizi popote pale ambapo unafuatilia SNS duniani kote. Karibu tena katika mkusanyiko huu wa habari kubwa za hapa duniani. Jina langu ni Frederick Bundala. Marekani inangojea kwa hamu matokeo ya uchaguzi wa rais uliofanyika Jumanne hii, ambako hadi sasa mahasimu Rais Donald Trump na Joe Biden wanachuana kwa ukaribu katika matokeo ya majimbo. Trump anayewakilisha chama cha Republican amedai kuwa ameshinda uchaguzi huo na kulalamika kuwepo wizi wa kura na hivyo kuazimia kwenda mahakamani. Rais huyo anataka zoezi la kuhesabu kura lisitishwe. Meneja wa kampeni wa Biden, Jen O'Malley Dillon, ameikosoa hotuba ya Trump na amesema kura lazima ziendelee kuhesabiwa. Awali mpinzani wake Joe Biden wa chama cha Democratic aliwaambia wafuasi wake kuwa wanaelekea kwenye ushindi. Bado mabilioni ya kura hayajahesabiwa na hakuna mgombea anayeweza kutangaza ushindi kwa sasa. Zaidi ya watu milioni 100 walipiga kura mapema kabla ya uchaguzi Jumanne hii, na hivyo kufanya uchaguzi huo kuwa na wapiga kura wengi zaidi katika kipindi cha karne. Ili kushinda, mgombea anapaswa kushinda nafasi 270 za kile wanachokiita electoral votes, ambapo hadi sasa wanafuatana kwa ukaribu kuifikia. Trump anaaminika kushinda jimbo muhimu la Florida, huku Biden akitarajia kuchukua jimbo la Arizona, kitu ambacho kitakuwa pigo kwa Republicans. Majimbo mengine muhimu ni kama Georgia, Pennsylvania, Wisconsin, Michigan na North Carolina. Trump ametazamiwa kushinda jimbo muhimu la Texas. Klabu na pubs za nchini Kenya zitafungwa tena kutokana na kutangazwa hatua mpya za kukabiliana na COVID-19, BBC imeripoti. Imekuja baada ya Kenya kuripoti maambukizi zaidi ya maradhi hayo. Pia mikutano ya kisiasa na mikusanyiko mikubwa nayo itapigwa marufuku. Mwezi uliopita Rais Uhuru Kenyatta pamoja na kiongozi wa upinzani Raila Odinga walifanya mikutano ya hadhara katika miji mbalimbali kuhusiana na maboresho yenye utata ya katiba. Wengi waliohudhuria mikutano hiyo hawakuwa wamevaa barakoa. Mahakama ya makosa ya jinai ICC imedai kuwa inafanya uchunguzi wa awali kuhusu maandamano ya End SARS ya nchini Nigeria. Maelezo ya mwendesha mashtaka wa ICC yamesema mahakama hiyo imepokea taarifa kuhusiana na uhalifu uliofanywa. Uchunguzi huo utaangalia kama kuna vigezo vya kisheria kufungua upelelezi. Kwa wiki kadhaa, wananchi wa Nigeria waliandamana kwenye miji mikubwa kupinga ukatili wa polisi. Rais wa Nigeria Muhammadu Buhari alisema raia 51 na polisi 11 waliuawa. Shirika la haki za binadamu la Amnesty International lilisema wanajeshi waliwafuatilia risasi waandamanaji na kuwaua kadhaa huku wengine wakijeruhiwa. Katika michezo, pambano la marudiano kati ya bondia wa Uingereza Dillian Whyte na Alexander Povetkin limeahirishwa baada ya Mrusi huyo kuambukizwa virusi vya korona. Kwenye pambano lililopita la mwezi Agosti mwaka huu, Povetkin alimshinda Whyte kwa knockout na wawili hao walikuwa wakutane tena tarehe 21 mwezi Novemba. Promota Ed Hearn aliandika kwenye Twitter kuwa Povetkin yupo hospitali na sasa pambano hilo huenda likafanyika Januari 30 mwakani. Na mwanasoka wa zamani wa Argentina Diego Maradona amefanyiwa upasuaji wa ubongo uliofanikiwa. Nyota huyo aliyewezesha timu ya taifa kuchukua kombe la dunia mwaka 1986 alilazwa huko Buenos Aires Jumatatu kwa upungufu wa maji na damu. Daktari aliyemfanyia upasuaji amesema kila kitu kilienda sawa. Kwa sasa Maradona ni kocha wa klabu ya Gimnasia y Esgrima ya Argentina. Mashabiki wa timu hiyo wamekuwa wakikusanyika nje ya hospitali alikolazwa wakiwa na jumbe za kumpa pole na moyo. Asante kwa kuwa nami katika mkusanyiko huu wa habari za hapa duniani. Jina langu ni Frederick Bundala. Endelea kufuatilia habari zingine hapa SNS.